Asifiwe. Ya, kuna jambo hapa nilikuwa nitafakari na nikajaribu tuweze kufahamishana ya kwamba watu wengi humcheka mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Huenda wapo ambao hufanya hivyo ya kwamba amekomeshwa kwa sababu anajifanya na kiburi, ana kelele, ni mwongeaji sana. Lakini katika moja ya vitu ambavyo natiwa kwavyo moyo ni kwamba yote mwanadamu afanye, lakini bado kaburi na mngoja. Maisha yoyote ambayo utayaishi kwa namna yote ile, aidha kumuumiza mtu, kuishi kwa haki, utafia kitu cha aina yoyote kile. Lakini katika vifo hivyo tunajaribu kuangalia kwamba ni kifo gani ambacho kinakuwa na wafadhali na uheri katika maisha ya mwanadamu. Sasa huenda wakaweko watu ambao hucheka mtu ambaye anajaribu walao, ambao amethubutu kujaribu kuishi kwa haki na kujaribu kuwasaidia watu wengine, lakini pia hata kuwabadilisha kiwango ambacho jamii na serikali ama na fedha iliwahi kushindwa, lakini humcheka. Lakini yote katika yote, mwisho wa mtu huyo ama watu hao ambao hucheka, nao mwisho wao hufikia wapi? Mimi ni kuambie tu ya kwamba mwanadamu, ishi kwa namna yote ile. Ni kweli unaweza ukaishi kwa kumtesa mtu kwa sababu ya nafasi ulionayo, aidha kwa sababu ya namna ambavyo una mchango kwenye upande wa serikali, lakini bado mwisho wa siku kaburi linakungoja. Sasa katika kifo hicho huwa kinategemeana kwamba unakufa kifo cha aina gani. Katika Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana, katika Ufunuo kwamba heri wafu wafao katika Bwana, yaani afadhali watu ambao watakufa lakini wakiwa wanaishi ama ambao wamejaribu ama waliothubutu kuishi maisha ambayo ni ya haki, wana heri sana kuliko wale watu ambao watakufa wakiwa wameishi maisha yenye dhambi na ambao itakuwa ni ya kuumiza wengi. Sasa mimi niwaambia kwamba sioni jambo la kucheka hapo, sioni jambo linalofurahisha, sioni jambo la mtu ambaye atakejeli kwa sababu aidha ya kumuona baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile kaishi maisha ambayo ni ya kujaribu kukemea uovu na hatimaye imempelekea kuwekwa jela. Lakini bado yote katika yote, bado pia na wewe kaburini utakuja, utakuja kaburini, utakuja. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba ninaona heri sana baba yangu kufa katika akiwa kwenye kupambania haki. Naona heri mzee wangu kufariki, ama hata kama atakufa, lakini hata kufungwa kwa sababu ya kutubadilisha sisi na kutufanya tumekuwa msaada kiwango hiki, tumekuwa ni watu ambao hatukuwa na namna yoyote ile ya kuweza kufurahi, lakini baada ya kukutana naye tumeona namna nyingi ambazo tunaweza kubadilika katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hatuoni tija ya kuweza kuendelea, na ninaona furaha sana. Wako wachungaji wengi ambao huishi kwa sababu ya kuzini washirika wao, wapo wachungaji ambao huishi kwa sababu ya wizi, lakini baba ana heri kuona kwamba yumo jela kwa sababu ya kupigania haki ambayo ndio Mungu kusudi aliumba mwanadamu aweze kumleta duniani kwa sababu ya kubadilisha sisi. Naona afadhali sana. Sioni haya kunena na kujitambulisha na kujipambanua kwamba mimi ni mtoto wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwa sababu ya maisha ya baba yangu, lakini pia hata kwa kila ambacho kimesababisha aweze kuwekwa ndani. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba linga kwa namna yote ile, zomea, furahi, lakini bado kaburi linakungoja. Uweze ukaishi milele daima. Maisha yenye haki ni maisha ambayo hata kama utaishi kwa muda mfupi, lakini bado yana uheri mkubwa kuanzia duniani mpaka mbinguni pia. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu kuona ya kwamba yuko kule kwa sababu yake. Niwatakia neema ya Yesu, na mimi niseme tu ya kwamba nimedhamiria sana kuishi maisha hayo, hata kama nitaishi kwa miaka michache, lakini nikijua ya kwamba nimeishi kwa tija ya wanadamu wengi, lakini pia hata kwa Mungu pia. Kwa hiyo yote ambapo utacheka bado na wewe pia unakuja kule kule. Kwa hiyo sioni cha ajabu, sioni cha ajabu na sioni kumia wala kujificha ficha kwamba mimi siko na Mbarikiwa. Mimi nipo na Mbarikiwa, nipo na Mbarikiwa, na mwelewa baba na sitaweza kuja kumkana hata siku moja. Neema ya Yesu niwatakie. Amen.